أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tukiwa leo ndiyo twaifungua rasmi darsa yetu hii ya wakati huu wa alasiri katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Na darsa tulikuwa tuifungue kuanzia jana siku ya Jumamosi, lakini hali za kiafya hazikuruhusu, na leo pia tulikuwa tusifungue, lakini tukasema tutaifungua hivyo hivyo kwa sababu siku zaendelea kusonga. Katika darsa ambazo tumeazimia kuzungumza mwaka huu, yani mada ambayo tumeikusudia ni kuiangalia hii Qur'an ambayo ndiyo kitabu chetu sisi Waislamu, ni kuiangalia zile tabia ambazo Qur'ani yatufundisha. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi sahihi alipoulizwa na Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama zilikuwa vipi tabia zake, na Aisha akajibu hilo swali akasema tabia za Mtume ni Qur'ani. Hata tunasoma sisi madrasa katika ahadithi, katika babu kana tunasema kana khuluquhu alqur'anu, tabia za Mtume zilikuwa ni nini? Qur'an. Sasa swali laja, hii Qur'ani tabia za Mtume vipi? Yaani utaweza vipi kuishika Qur'an halafu uzione tabia za Mtume ndani ya Qur'an? Utaweza vipi? Sasa kwa kuwa tuliambiwa na Aisha kwamba hii Qur'ani tulionayo ndiyo tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndio tukaona kwa Ramadhan hii insha Allah tuangalie maudhui haya, ni vipi hii Qur'ani ni tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha kadri tunavyoendelea kuzungumza ndiyo kadri ambavyo tutaiona hii Qur'ani sasa yaenda sawa sawa na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ukisoma Qur'an Huwa wazisoma tabia za Mtume, na ukimtizama Mtume huwa ndio ni kama watizama yaliyoandikwa ndani ya nini? Qur'an. Sasa tutakuwa tukiisoma aya katika Qur'ani ile ambayo tutataka tupigie mfano nayo. Baada ya kuisoma aya hiyo, tutajaribu kuieleza, tutaingia katika mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tabia yake namna inavyoendana na ile aya. Kisha tutaangalia na mifano mingine, ikiwa ni ya masahaba, ikiwa ni ya watu wema, ili tupate kuona namna gani tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallama zilikuwa ni Qur'an. Aya tuliyotanguliza kuisoma ndiyo inayotufungulia maudhui yetu ya darsa hili. Aya iliyoko katika suratu Yusuf aya ya 21. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema maneno haya: waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi, alisema yule aliyemnunua Yusuf Misri, alisema kumwambia mkewe. Aya inatuambia waqala alladhi ishtarahu, alisema yule alomnunua Nabii Yusuf wakati ni mdogo akiuzwa, alisema limraatihi alladhi ishtarahu min Misra limraatihi, alimwambia mkewe maneno haya, akrimi mathwahu, yani ashamnunua Yusuf akaja naye kwake. Sasa akamwambia mkewe, manake mke hakujua kama mume wangu leo ataniletea mtumwa wa umri fulani wa sampuli fulani. Alipofika na Yusuf pale akamwambia mkewe, akrimi mathwahu, yatukuze mashukio ya huyu kijana, yani muandae vizuri na umwangalie mahala pa kulala vizuri, yatukuze mashukio ya huyu kijana. Asa an yanfa'ana, huenda huyu kijana nilokuletea akatunufaisha, au natakhidhahu walada, au tukamfanya ni mtoto wetu. Sikiliza haya maneno vizuri. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda huyu akatunufaisha au tukamfanya ni mtoto wetu. Aya yaendelea, wakadhalika, na namna hiyo hiyo, makkanna li Yusufa fil ardhi, tulimmakinishia Yusuf katika ardhi, walinuallimahu, na tupate kumfunza Yusuf min ta'wili alahadithi, kutokamana na kufasiri ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kushinda katika lake alolipanga. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui. Aya hii ndugu zangu ya 21 ndiyo aya ambayo tunataka tuondoke nayo leo katika maudhui yetu haya ya kuzisoma tabia za Qur'an. Yani Qur'ani inatufundisha tabia gani sisi? Ili ndio tukizijua tabia za Qur'ani tunaweza kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tabia zipi. Tunaweza kujua kwamba ni kweli hii Qur'an imejaa tabia za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hii aya kuna sehemu ambazo sisi twazitaka. Sehemu ya kwanza ni kwamba Nabii Yusuf alayhi salam alitolewa katika kisima, na sisi sote twajua kisa cha Nabii Yusuf. Yusuf alitupwa kwenye kisima na ndugu zake, na lengo la kumtupa nkumuua, lakini wallahu ghalibun ala amrihi, Mungu apangalo ndilo liwalo, haliwezi kuwa lako mwanadamu ikiwa Mungu ana lake atakaliwe. Tusema nini zile aya zingine? Wama tashauna illa an yasha Allah, ni mpaka nani? Mwenyezi Mungu atake ndiyo jambo litakuwa. Sasa walipomtupa katika kisima, ukapita ule msafara uliopita, ukamtoa Nabii Yusuf katika kisima.
Na wao hawajui kwamba kule wanakompeleka ndiko anakotakiwa aende. Wao waona wenda kumuuza, kumbe huko ndiko Mungu amepanga Yusuf aende. Wakaenda naye mpaka Misri, wakamuuza kwa pesa zile walizomuuzia. Aliyefaulu kumnunua Nabii Yusuf alayhi salam, kama ilivyo katika vitabu vya tafsiri, ni aliyekuwa waziri wa pale Misri, aliyekuwa waziri wa usimamizi wa mambo ya fedha. Fedha ziko chini yake, ndo alomnunua pale sokoni. Baada ya kumnunua Nabii Yusuf, alipokwenda naye nyumbani kwake, hapa ndo twapataka sasa, alimwambia mkewe, akrimi mathwahu, yakirimu ama yatukuze mashukio ya huyu kijana. Kwa nini? Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huyu aweza kutunufaisha, na kama hatotunufaisha tutamfanya ni mtoto wetu. Sikiza vizuri haya maneno. Yani yule waziri amemnunua Yusuf, na katika moyo wake hakuweka mawazo mabaya yoyote, aliweka mawazo mazuri matupu. Aliweka mambo mawili. Alisema hivi, asa an yanfa'ana, huyu mtoto aweza kuja kutunufaisha, yani akawa mtumishi mzuri wa hapa nyumbani, ikawa yotusaidia katika kazi vizuri. Na Yusuf bado alikuwa mdogo. Hii ni ya kwanza. Pili, au natakhidhahu walada, kama hatunufaishi atakuwa ni mtoto wetu. Kwa hiyo yeye alipanga mazuri matupu kwa Nabii Yusuf. Hatarajii kwa Yusufu shari, hatarajii kwa Yusuf jambo ambalo halipendezi. Yeye anachotarajia kwa Yusuf ni mambo mangapi? Mawili mazuri, ima tunufaishe au tumfanye ni mtoto wetu. Na imethibitisha tarehe kwamba Nabii Yusuf, kwamba yule waziri aliyemnunua Nabii Yusuf alikuwa bado hajapata mtoto. Kwa hiyo alipomnunua Yusuf, dhanna zake kwa Yusuf zikawa dhanna mzuri. Na hichi ndio kitu ambacho sasa tunataka tukisome katika aya hii, dhanna mzuri. Wewe unaponunua mtumwa, mtumishi, ama tufanye mfanyikazi tu wa nyumbani, tafuta mfanyikazi, jamaa mwenye mfanyikazi aniletee, nahitajia msichana wa kazi, mvulana wa kazi, kaletewa. Sana sana katika moyo wako haumpangii mazuri matupu ule msichana wa kazi. Atuseme huyu atatusaidia kazi, atatusaidia kazi atakuwa akitusaidia jambo lingine fulani. Hakuna. Wewe mawazo yako yatakuwa atatusaidia kazi ama atatuibia. Maanake utaweka moja zuri, utamalizia na lingine baya. Ndivyo dhanna zetu nyingi zinapokwenda. Huyu bana mwangalie vizuri, hatumjui alikotoka, hatujui historia yake, hatujui huko aliko amefanya nini mpaka tukaletewa sisi hapa. Isijekani mtu hata kazi zenyewe hajui, isije njeuri, isije ikawa hasikii nduko. Yani hauwezi kupanga mazuri matupu, lazima upande mwingine utajiambia lakini, utapanga kisha utaweka lakini. Ama kwa Nabii Yusuf alayhi salam, yule bwana alionyesha kitu kiitwacho husnu dhanni, dhana nzuri. Akamwambia mkewe, huyu aweza kutunufaisha au tukamfanya ni mtoto wetu, na yote mawili mazuri. Akiwanufaisha ni jambo zuri, wakimfanya ni mtoto wao nyumbani pia ni jambo zuri kwa Nabii Yusuf. Na ndio maana katika hadithi imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, anasema Abdullah ibn Mas'ud asema afrasu nnasi thalatha, watu ambao walikuwa na firasa, yani anaweza kukieleza kitu kabla hata kile kitu bado, ni watu watatu. Anasema wa kwanza katika watu wenye firasa, ambaye akikuangalia anaweza kukusoma tabia zako kupitia uso wako. Na wako watu wako namna hii, yani anaweza kukuangalia tu hivi akakusoma tabia zako kupitia uso wako. Yule bwana mmoja alipoingia msikitini wakati wa Sayyidina Uthman, ameingia na ana janaba. Sayyidina Uthman kumwangalia usoni tu akajua huyu mtu ana janaba. Ile firasa, Ambayo Mtume alituambia ittaqi firasata almu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah ama bi ainillah, ogopa sana firasa ya mu'min, yani mtu ambaye akikutizama anaweza kukusoma kupitia uso tu, anaweza kukujua mambo yako yote. Saidina Uthman alipomwona yule mtu akamwambia toka ukoge janaba, ndio yule mtu atoke msikitini. Yule mtu akashtuka, akamuuliza Saidina Uthman, umejuaje kama nina janaba? Wahyi si ushaisha? Wahyi ilikuwa akiletwa Mtume Muhammad. Kama ingekuwa ni mtume ameniambia nina janaba, mimi hata sishtuki, najua ameambiwa na Jibril. Wahyi umeisha, wewe umejuaje? Saidina Uthman akamwambia innama hiya firasa, usijali, ni firasa tu ndio ilonijulisha, si kwamba naletewa wahyi wala si kwamba nini, nimekutizama tu nikaweza kukutambua kwamba wewe una janaba. Ile inaitwa firasa. Sasa Ibn Mas'ud asema watu waliokuwa na firasa ni watu watatu, ndio wenye firasa zaidi. Wa kwanza ni yule waziri ambaye alimnunua Nabii Yusuf, huyu tunayemzungumzia, akamwambia mkewe, akrimi mafuahu, mkirimu huyu mtoto mashukio yake. Alimwambia mkewe. Huyu ni kama ambaye alipomtizama Yusuf alijua tayari huyu mtoto ni mzuri huyu, na huyu mtoto kwake hakuwezi kutoka jambo baya, ni mazuri matupu. Ndio maana akasema maneno yale. Wa pili ambaye alikuwa na firasa, Ibn Mas'ud asema ni yule mwanamke alomwambia babake, ya abati istajirhu, baba mwajiri huyu, mpe kazi. Wakati Nabii Musa alayhi salam alipotoka Misri akawatembea hajui enda wapi, akafika kwenye kisima akaona wanawake wawili, akawasaidia kuchota maji. Waliporudi nyumbani wakaulizwa, mbona mmerudi mapema? Tafsiri ambazo katika Ramadhani iliyopita tulizizungumzia. Mbona mmerudi mapema? Wakamwambia baba, leo tumesaidiwa, kuna kijana amekuja pale mzuri, ametuona tuko kando, kisima kimejaa wanaume na wanyama wao kwanza wanawanusha maji, akatusikitikia akatuneshea maji wanyama wetu, ndio leo tumerudi mapema. Na waliokuwa wakimueleza Nabii Shuaibu, Nabii Allah Shuaibu akamwambia msichana mmoja, nenda kamuite. Nabii Musa ameketi huko, akenda mwanamke akaja amuita, amwambia inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, babangu akuita ataka kwenda kukulipa malipo ya vile ulivyotuneshea wanyama wetu. Baba akuita. Nabii Musa alikuwa hana pa kushukia, ni mgeni pale mahala. Aliposikia waitwa akaona acha niende. Wakifika kule anakoitwa, baada ya Nabii Allah Shuaibu kumdadisi Nabii Musa, umefikaje hapa, watoka wapi, ilikuwaje, maswali haya na yale. Baada ya kumdadisi, kisha yule msichana mmoja akamwambia babake, akamwambia ya abati istajirhu, huyu mtu baba mpe kazi hapa nyumbani. Amemtizama uso wake akaona huyu mtu ni mtu mzuri, ambaye alikuwa ni Nabii Musa alayhi assalam. Amemtizama firasa, huyu ni mtu wa pili ambaye alikuwa na firasa kwa hii riwaya ya Ibn Mas'ud. Akamwambia baba mwajiri, na kweli aliajiriwa alikuwa ni mtu mwaminifu, alikuwa ni mtu mwenye nguvu, ambaye alikuwa ni Sayyiduna Musa alayhi salam. Mtu wa mwisho wa tatu ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Katika watu waliokuwa na firasa kushinda watu wote ni Sayyiduna Abu Bakri as-Siddiq. Wakati alipokuwa katika kitanda cha mauti, Sayyidina Bakar alipokuwa katika kitanda cha mauti, pale pale kitandani akawaambia Waislamu kwamba mimi nawaachia Khalifa Omar. Akamchagua yeye, akamwambia huyu ndio nataka ama naomba awe khalifa wenu. Wanazuoni ama hii riwaya Ibn Mas'ud yaeleza kwamba Saidna Bakar kwa kule kumtaja Umar awe khalifa baada yake ilikuwa ni firasa ile, amemtizama Umar akaona huyu yuwafaa kuwa khalifa baada yangu. Riwaya Ibn Mas'ud yasema watu waliokuwa na firasa katika watu wote ni hawa watatu. Wa kwanza ni ule waziri, na wa pili ni ule mwanamke, na watatu ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Sasa mahala ambapo sisi twapazungumzia ni kwamba yule waziri alipomnunua Nabii Yusuf hakutarajia shari kutoka kwa nani? Kwa Yusuf. Alitarajia kheri tupu, kiasi cha kuwa akamwambia mkewe, asa an yanfana au natakhidhahu Walada, huyu aweza akatunufaisha, hiyo ni kheri ya kwanza, au tukamfanya ni mtoto wetu, hii ni kheri ya pili. Na ndio utaona Nabii Yusuf alayhi salam, hili neno la akrimi mathwahu alilihifadhi. Yule waziri alipomwambia mkewe muandalie mahali pazuri huyu, Nabii Yusuf alilihifadhi lile neno, akaona huyu mtu muungwana. Siku mke wa huyo waziri alipomtaka Yusuf, ambaye ni Zulekha, alipomtaka Nabii Yusuf katika maovu, Nabii Yusuf alimjibu kama alivyosema mumewe. Alimwambia nini? Amwambia maadha Allah, najilinda kwa Mungu, yani siwezi kukurubia machafu. Maadha Allah, najilinda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Innahu rabbi, hakika wewe mume wako ndiyo bosi wangu, yani ndiye bwana wangu. Rabbi sio mola wangu, la, ilikuwa wakitumia rabbi kwa maana ya sayyidi. Mume wako ndio bwana wangu, yani ndiyo master wangu hapa. Ahsana mathwaya, akatumia neno hilo. Kule alisema akrimi mathwahu, hapa Yusuf yarejelea yeye asema ahsana mathwaya. Kule akrimi mathwahu, muandae vizuri. Ahsana mathwaya, ameniandaa vizuri mumeo, itakuwaje leo ni muende kinyume kwa mkewe? Mumeo ameniweka hapa ndani ya nyumba na akaniheshimu, akanipa daraja, imma nimnufaishe ama niwe mtoto wake, itakuwaje leo ni muende kinyume kwa mkewe? Jambo ambalo haliwezekani kabisa. Nabii Yusuf akamwambia innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Na hii ndio inavyoendana na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa nini? Mtu amekutendea wema na wewe mfanyie wema. Wema haulipi kwa ubaya hata siku moja. Utamlipa vipi ubaya aliyekufanyia wema? Haiwezekani. Sasa Nabii Yusuf alayhi salam alikumbuka yale, akatufundisha hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Lakini huku kote siko tunakokutaka. Tunakokutaka sisi ni katika haya mambo mawili. Huyu waziri mbona hakutarajia baya kwa Yusuf? Mbona alitarajia Yusuf awe amnufaishe awe au awe mtoto wao? Ameona nini? Mbona hakutarajia baya? Huu ni mfano wa kwanza ndugu zangu ambao tunataka tuusome nao tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunataka tuzijue tabia za Qur'an. Hii ni aya ya kwanza ambayo imetufungulia mlango. Tuone katika aya ya pili ambayo yashikana na hii ya kwanza, kwa sababu zote zinazungumzia kitu kimoja. Nenda katika kisa cha Nabii Musa, na hivi visa viwili vyote Misri, cha Yusuf ni Misri na cha Nabii Musa pia ni Misri, mji wenye historia ya kale. Nabii Musa alayhi salam, sote twajua kwamba alitupwa baharini, akatiwa katika kitu, wekwa baharini na mamake akamacha. Na ile ilikuwa ni wahi ameletewa na Mwenyezi Mungu, yani ni ilham, al-ilhamu al-ghaziri, alikuwa ameletewa na Mungu kwamba huyu mtoto mtupe hapa baharini hatozama, kwa sababu si rahisi kwamba mama atamtupa mtoto wake wapi? Baharini, umtie katika kisanduku tu mweke, yataka moyo. Wewe hukufanya hivyo ila kuna hisia kali umezipata zilokwambia, na ilikuwa zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mweke, hana neno, akamweka baharini. Ile bahari ikawa ya msukuma sukuma Nabii Musa alayhi salam, na ni kitoto kidogo, ikamsukuma sukuma mpaka ikamfikisha kwa Firaun. Ikimfikisha nyumbani kwa Firaun, mke wa Firauni akakiokota kile kisanduku. Alipokiokota, kitu cha kwanza akifungua ni mtoto. Na sisi ndugu zangu twajua kupima, twajua kupima. Wakati kama ule ambao Firauni alikuwa yuwachinja watoto wa kiume, sio awachinja watoto wa kiume kwa sababu wameambiwa na wale waganga na wale wachawi kuwa hawa Bani Israila kutazaliwa mtoto katika wao Ataumaliza ufalme wako. Sasa ile hofu ya kwamba ufalme wangu usifanye nini, simalizike, na yeye ndio Mungu. Sasa Mungu wake utaisha vipi? Si alikuwa Mungu feki? We Mungu alafu Mungu wako waisha. Wewe ulikuwa Mungu mrongo. Akaona ili umungu wake ubakie ni watoto wanaozaliwa katika Bani Israeli wa kiume wote afanye nini? Awachinje. Akachinja maelfu ya watoto. Mwanamke akishika ujauzito katika Bani Israila, si katika kabila lake la Kikipti, katika Bani Israeli, mwanamke akiwa na ujauzito ashashtuka, aona nikizaa mtoto wa kiume basi tayari yule mtoto atachinjwa. Na ilikuwa kumewekwa watu wenye kutembea katika majumba, maskari kuangalia, haya ashashika ujauzito huyu, maskari wazurura kila siku, mwezi wa ngapi huu? Wewe bado mwezi wewe. Manake akizaa tu wapate kujua kunzaliwa mtoto gani humu wa kiume, ashikwe achinjwe. Sasa Nabii Musa katika wakati kama huo watoto wachinjwa, halafu uone kisanduku kimekujilia mpaka nyumbani kwako, dhana zako moja kwa moja utajua hichi kisanduku chatoka kwa mtu wa namna gani. Utajiambia hichi kisanduku mamake huyu mtoto hangemtupa katika kisanduku baharini, ila yaonekana katika wale ambao watoto wao wafanya nini, wachinjwa. Kwa sababu kama si wale ambao watoto wachinjwa, huyu antupiwa nini baharini? Huyu yuko kwenye amani, asingetupwa huyu. Mpaka kutupwa baharini ni ishara wazi kwamba katika Bani Israeli afaa achinjwe. Sasa mke wa Firauni akamwokota yule mtoto. Firaun aliporudi katika nyumba, swali la kwanza akaanza kumuuliza mkewe, amuuliza, huyu mtoto atoka wapi huyu? Leta tumchinje. Maanake ajua mkewe na ye Firauni bado hawajapata nini mtoto, leta tumchinje. Mke wa Firauni moja kwa moja akaanza kumtetea Nabii Musa, na ni kitoto kidogo. Akamwambia Firauni, qurratu ainin li walaka, huyu mtoto huenda atakuwa kitulizo changu cha jicho na chako. Ikawa tunaona ndani ya nyumba na sisi tuna nini? Tuna mtoto. Na Firauni akamjibu akamwambia, amma laka fanaam wa amma li fala, atakuwa kitulizo cha jicho kwako tu, mimi hawezi kuwa kitulizo cha jicho langu, kwa sababu yeye ajua kwamba atakayemalizia ufalme ni mtoto wa kiume katika wale. Kwa hiyo atakuwa vipi kitulizo cha jicho lake? Ambaye atakuwa kwako wewe, kwangu mimi la. Yule mke wa Firauni kaendelea, amwambia Firaun, la taktuluhu, msimuue huyu mtoto, asa an yanfana au natakhidhahu walada, huenda akatunufaisha au tukamfanya ni mtoto wetu. Sikiza maneno vizuri, maneno yaliyotamkwa na waziri wa Misri yale yale ndio yaliyotamkwa na mke wa nani? Firaun. Yule waziri wa Misri alipokwenda na Yusuf ndani ya nyumba, alimwambia mkewe, asa an yanfana au natakhidhahu walada, vile vile aweza kutunufaisha ama tukamfanya ni mtoto wetu. Na mke wa Firaun alisema hivyo hivyo, alisema asa an yanfana au natakhidhahu walada, aweza kutunufaisha au tumfanye ni mtoto wetu. Kwa hiyo mke wa Firaun pia na yeye alikuwa akitarajia kheri tupu kwa Musa, hakuwa akitarajia shari ya aina yoyote. Kukiona kile kitoto ndani ya sanduku tayari akahisi kwamba huyu mtoto kwake hatuwezi kupata shari, kwake tutapata kheri, tukikosa kheri tutapata kheri nyingine. Hii ndicho kile kitu kinachoitwa husnu dhanni. Hichi ndio kitu kinachoitwa nini? Husnu dhanni, kuwa na dhanna nzuri. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ukimuonesha dhanna nzuri katika kila jambo, yani katika kila kitu wewe huwa wadhania vizuri, inshallah sijapata, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitapata. Hajakuja, lakini inshallah atakuja. Yani kila kitu wewe wajenga kitakuwa vizuri, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hukupa katika maajabu. Na mfano wa kwanza kwamba Mungu hukupa ni huwa Yusuf. Yusuf alipopelekwa katika nyumba, yule mume si alimwambia aweza akatunufaisha ama akawa ni mtoto wetu. Yote mawili aliyapata. Yusuf aliwanufaisha na naam, walimfanya ni mtoto wao. Huyu Huku kwa Nabii Musa alayhi salam, yote mawili mke wa Firauni aliyapata, yote mawili. Nabii Musa aliwanufaisha duniani na Nabii Musa walimfanya ni mtoto wao, yote mawili. Sasa unapoweka ile husnu dhanni, kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba, Mwenyezi Mungu amewaumba wao dhana mbaya tu, yani kila kitu yashuku, kila kitu yeye yadhania vibaya. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba hivyo. Wewe ukapita ukamsalimia salamu alaikum, akujibu alaikum salam, kisha akamwambia mwenzake aliokuwa akamwambia ona, acha nidanganya, acha ona kambe mimi nadanganyika na salamu zake, namjibu na bado chuki yangu iko pale pale. Yani hapo yeye sasa ni dhana mbaya katika kila kitu, yeye ana dhana mbaya, hawezi kukudhania vizuri. Umeamua basi, umetembea tembea huko, umeona kofia, umeona kanzu, umeingia supermarket, ah bana, mimi nina rafiki yangu fulani, acha nimkumbukie na kizawadi leo. Ukaamua kumsurprise, sio? Ukachukua kizawadi cha size mwenyewe ukamletea, bana, nakukumbuka leo, zawadi yako hii. Sema ona, ati ona mimi wale kudanganyika na viji nini, vijizawadi. Kwanza zikanti ya sumu zile dhana mbaya, inawezekana nitilia nini sumu, acha nikaitupe, ama chukua wewe bana, mimi sidanganyike na vitu kama hivi. Uchawi, dhana mbaya, hawadhanii kitu vizuri. Na hizi zote ni sampuli zetu sisi wanadamu, zetu sisi wanadamu. Kila kitu mtu anachokiona tayari yadhania vibaya kuliko kudhania vizuri. Uislamu hautufundishi hivyo, Qur'an haitufundishi hivyo. Qur'an yatufundisha miongoni mwa tabia mzuri, miongoni mwa kuonesha wewe wafuata tabia za Qur'an, miongoni mwa kuzijua tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume alikuwa na kitu kinachoitwa nini? Husnu dhanni. Kila kitu Mtume akidhania vizuri. Ndiyo Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu katika kuzungumza alipoulizwa na mtoto wake Hasan, amuuliza, hebu nielezee Mtume sallallahu alaihi wasallama tabia zake zilikuwa vipi? Hasan amuuliza Ali. Sayyidina al-Hasan na Ali akamjibu mtoto wake, amwambia kana yahdharu nnasa, Mtume ilikuwa akijitahadhari na watu, yani yuajikinga asije akapata shari la mtu, ile kutompa mtu 100% moja kwa moja. Mtume akitahadhari na watu, wayahtarisu minhum, na akijikinga na watu, ambapo ni kitu cha takaniwa. Lakini Saidina Ali asema min ghairi an yatwiya ala ahadin minhum bishrahu wala khuluqahu, lakini Mtume alikuwa haondoshi tabasamu katika uso wake wala katika tabia zake hakuoneshi tabia ambayo wewe haitokufurahisha. Na hana Mtume swalla sallam. Kila ukimwona Mtume kwa muona ana furaha na wewe, kila ukimwona Mtume kwa muona akuonesha tabia nzuri, kwa sababu anatarajia kwako pia wewe utamuonesha tabia nzuri, anatarajia kwako wewe pia utamuonesha wema kama ule ambao amekuonesha. Sasa katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ilikuwa ni husnul khuluqi. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tukiwa tunataka kupiga mfano wa Mtume wa kuonesha hii asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, kuonesha kwamba watarajia mazuri matupu wewe. Ni ile siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari kuwa Makureshi wametuma msafara uende ukabebe mali zisizopungua maelfu na maelfu, msafara ambao walindwa na watu 40 peke yake, yani mali nyingi na walinzi ni kidogo. Mtume akamwambia masahaba, hadhihi iru quraishin fiha amwaluhum, kuna msafara wa Makureshi wapita na ndani ya huo msafara kuna mali zao. Fakhruju ilaiha, tokeni mufuate huo msafara. La'alla Allah, sikiza hapa mahala, la'alla Allah yunfilukumuha, huenda Mwenyezi Mungu akawapatia mali hiyo ikawa ni yenu. Hapa ndugu zangu, tupasikilize vizuri. Mtume awaambia masahaba watoke waende katika msafara wa Makureishi, na tayari Mtume yuenda na husnu dhanni.
Hawaambii masahaba muende mweza mkapata na mweza mkakosa. Mtume ambia nendeni, huenda Mungu akawapa. Husnu dhanni. Masahaba wakajiandaa wakaenda. Kwa kuwa huu msafara ulikuwa ukisimamiwa na Abu Sufyan. Abu Sufyan ambaye ajulikaniwa vitimbi vyake na taabu zake. Huu msafara akapata habari Abu Sufyani kwamba Waislamu waufuata msafara wako wewe. Alipopata habari kwamba Waislamu waufuata msafara wake, moja kwa moja Abu Sufyani akamtuma mtu ende akawaambie watu Makka, jamaa, mali zenu zitaporwa. Makka kule watu wakajiandaa wasiopungua 3,000 wakiongozwa na Abu Jahl, na Waislamu walikuwa 300 tu na kitu. Wakatoka twenda kutetea misafara yetu, twenda kutetea mali zetu. Abu Sufyan ambaye ndio yuko na ule msafara wenye mali, alipojua kuwa Waislamu waja, akabadilisha njia. Alikuwa yuaenda na njia ya huku, akabadilisha akafuata njia ya baharini. Na amejua kuwa masahaba wa Mtumi na Mtumi mwenyewe wameshakwenda mpaka sehemu inayoitwa Badri, wako hapo wasubiri msafara upite wauzuie. Akajua hawa si washakwenda Badri, mimi nabadilisha njia, akabadilisha njia. Kwa hiyo akawapita Waislamu bila Waislamu kujua kuwa wameshafanya nini, washapitwa msafara, washaukosa. Yule Abu Sufyani alipojua kwamba hawa watu hawatupati tena, akatumana, waambieni wasije tena, mali zao ziko salama, wabakie. Abu Jahali akawaambia watu, haiwezekani, hatubaki, tunataka tukampe Muhammad funzo, ajue kuwa mara nyingine asijaribu, hata kauona msafara wa mali zetu apita mbele yake, auangalie tu atulie. Kwa hiyo twenda hivyo hivyo, hata kama mali zetu zishasalimika haturudi, twamfuata. Kwa hiyo watu wakaendelea kumfuata Mtume. Mtume sallam alikuwa ametoka kwa nia nyingine, mara akitahamaki imekuwa mapambano ya kivita, na Mtume hakujiandaa kwamba yuenda katika nini vita. Kwa hiyo hakukuwa na waliobeba farasi wa kutosha, hakukuwa na waliobeba panga wa kutosha, hakukuwa na waliobeba vyembe vya kutosha. Yani walitoka tu wakitahamaki, wao walitoka 300. Msafara walindwa na watu 40. 300 hawawezi kushindwa na watu 40. Hapo hapataki maandalizi mengi mengi. Lakini ghafla wamejiliwa na jeshi la watu karibia 3,000. 3,000 kwa 300 lazima mshtuke. Mtume sallam akaweka masahaba chini kwa shauri, tufanyeje? Masahaba akamwambia Rasulullah, twende. Wamwambia imdhi lima araka Allahu fanahnu ma'aka, kile ambacho Mungu amekuamrisha twende na sisi tuko pamoja na wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi ma takhallafa minna rajulun wahid, hakuwezi kubakia mtu hata mmoja nyuma. Twende twende ya Rasulullah. Akamtia Mtume moyo. Mtume akaona hata kama hatukujiandaa tunapambana. Sasa katika huko kupambana, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamwambia Mtume maneno. Yale maneno Mtume akawaelezea masahaba, akawaambia hivi, siru, nendeni mukapambane. Mtume aambia masahaba, na masahaba alimwambia Mtume asiingie katika vita yeye, kwa sababu kwa kuwa wako kidogo. Wakamwambia Rasulullah, wewe bado hahitajika bana kule Madina, hapa tuache sisi, lau kama nkumalizika tumalizike sisi, wewe urudi, kwa sababu bado watu wakuhitaji. Mtume akamwambia masahaba, siru, nendeni, wa abshiru, na mchukue bishara. Chukueni nini? Bishara. Fa inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad wa'adani ihda ta'ifatain, Mwenyezi Mungu ameniahidi moja ya makundi mawili, yani nitapata hili au nitapata hili, na yote mawili mazuri, imma al-iru wa imma an-nafir. Mtume aambia masahaba, wallahi laka anni anzuru ila masari'il qaum, ni kama ambaye mimi natizama zile sehemu ambazo watu watakufa, fulani yuko atauliwa hapa, fulani yuko atauliwa pale, fulani, kama natizama zile sehemu zao ambazo mtawamalizia. Sasa katika hichi kisa ambacho ni kirefu na sote tukijua cha vita vya Badri, mpaka vita vikaumana, Mwenyezi Mungu akatuma malaika, na vilikuwa katika Ramadhani, sio? Ilikuwa ni Ramadhani ya 18 takriban 17, sio? Katika vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata ushindi wa maajabu. Sasa angalia ile husnu dhanni, angalia mwanzo Mwenyezi Mungu Mtume alipoambia masahaba msafara wa Makureshi wapita na kuna mali ndani yake, nendeni, huenda Mungu akawapa hizo mali. Ilikuwa Mtume atarajia kupata mali peke yake, ambapo kupata mali ni zuri ama si zuri? Ni zuri. Lakini kwa kuwa Mtume ameweka dhana nzuri, Mwenyezi Mungu akamuongeza, akamwambia Mtume, mali utapata na vichwa vao pia utavipata. Ikawa Mtume ameondoka na mali, ameondoka ushindi, na amewamaliza wale vigogo wa makafiri kina Abu Jahli na wenzao, wamemalizwa hapo. Wakati pale mwanzo ilikuwa Mtume apate mali peke yake, lakini wale makafiri bado wako. Lakini ile dhana mzuri Mwenyezi Mungu akamuongeza Mtume mali katika vita hupatikana mali, sio? Kisha akamuongeza na vichwa vao wale, ile husnu dhanni inapofanya kazi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama namna husnu dhanni ilivyofanya kazi kwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Mwenyezi Mungu akaonesha hili jambo ni kubwa, ndiyo akateremsha Suratul Anfal. Suratul Anfal imeteremka baada ya vita vya Badri katika baadhi ya riwaya. Suratul Anfal sura kubwa katika sura ndefu zile asabu tiwalu, zile sura saba ndefu ndefu, moja wao ni Suratul Anfal. Iliteremka baada tu ya vita vya Badri, vita ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivianza kwa dhana njema na Mwenyezi Mungu akammalizia kwa dhana njema. Ukiwa na dhana mzuri, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu hawezi kukukosesha fungu katika dhana nzuri ile. Hebu isikilize hii hadithi, hadith qudsi, maneno ambayo yamesemwa na Mtume, lakini maana yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, ana inda dhanni abdi bi, mimi naenda na vile mja wangu anavyonidhania. Yani wewe wamdhania vipi Mungu? Mimi wallahi namdhania Mwenyezi Mungu khairi tu, Insha Allah Taala mimi sidhani shari kwa Mungu, nadhania khairi tupu. Mungu asema basi wewe utapata khairi tupu. Mimi bana na mashaka. Mimi bana nitapata, utapata. Yani vile unavyomdhania Mungu hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyokufanyia. Ndio katika ile hadithi nyingine, yule mmoja ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu alisamehewa madhambi kwa kule kuamini kwamba Mungu atansamehe. Yani ana dhana nzuri yeye, hajasema Mungu nisamehe bado, lakini dhana yake amwambia wewe Mungu atakusamehe. Mungu akasema basi nishakusamehe kabla hujasema nisamehe, nishakusamehe tayari. Ile dhana mzuri kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hadith Qudsi asema nini? Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhanna ya mja wangu vile anavyomdhania. Falyadhunna bi ma shaa, nadhania anavyotaka. Wewe mdhanie Mungu unavyotaka. Sema mimi bana Mwenyezi Mungu ameniumba katika hali hii, yaonekana nipangie umaskini, mimi pakufa kwangu kutakufa maskini. Mimi Mwenyezi Mungu ameniumba hivi, inshallah iko siku moja nitaupanchi, utaupanchi. Mimi inshallah iko siku nitashika shahada fulani katika masomo yangu, utaishika. Mimi bana akili hii Mungu aniumba akili yangu nzito sishiki, utoshika tena. Wewe vile unavyomdhania Mungu wewe wadhaniaje? Inshallah Mwenyezi Mungu atanitengenezea hali zangu, atakutengenezea hali zangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atanipa, basi Mwenyezi Mungu atakupa. Ile dhanna mzuri Mwenyezi Mungu hukupa mazuri, na ukiwa na dhana mbaya yale mazuri yote huwa yakipotea. Ndiyo ile shairi iliyopokewa, shair asema wa inni la arju Allah hatta kaannani ara bijamili dhanni mallahu sani'u, mimi huwa nikitarajia mazuri tu kwa Mungu, alafu vile ninavyotarajia mazuri nafikia mahala naona hasa vile Mungu atakavyonifanyia mambo yangu vile atakavyokwenda nayaona kwa ile dhana yangu nzuri. Yani nadhania vizuri mpaka naona inshallah jambo fulani litakuwa na bado, inshallah kitu fulani nitakipata na bado, ayaona yale mambo yanakuwa kwa ile dhana mzuri ambayo ako nayo. Ndio siku katika masiku Alipita Muawiya. Muawiya bado hapo ni mtoto mdogo. Sasa mamake apita na ule mtoto mmoja katika watu wenye firasa, watu ambao wakikuangalia kwenye uso ukufahamu wewe. Akamwangalia, maneno akamtoka, akasema inni la adhunnu hadha alghulama sayasudu qaumahu, huyu mtoto huyu kila nikimwangalia naona atakuja kuwa kiongozi katika jamii yake, atakuja kuwa kiongozi kwa watu wake. Amedhania vizuri hakudhania vizuri? Amedhania vizuri. Mama alipomsikia yule bwana asema huyu mtoto atakuja kuwa kiongozi wa watu wake, mama akasema thakilathu ummuhu in kana la yasudu illa qaumahu, ikiwa hawezi kuongoza mpaka watoto wake basi amevia, afai. Yani mama yuamaanisha nini? Yuamaanisha mimi mtoto wangu sitarajii kuongoza watu wake tu, natarajia ataongoza mpaka wasiokuwa watu wake. Angalia ile husnul dhann. Wewe umeona huyu atakuwa kiongozi wa watu wake, basi kama kiongozi wa watu wake tu amvia, kama kiongozi wa watu wake tu hana mpango. Mimi ninavyoona ni kwamba ataongoza mpaka wasiokuwa watu wake. Na wenyewe wanasema naam, Muawiya ndiyo mfalme wa kwanza aliyeongoza Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Yule bwana aliyomtizama alisema ataongoza watu wake na Waarabu watupu. Mamake akasema na hata wasiokuwa watu wake, akapata yote mawili, akaongoza watu wake na wasiokuwa watu wake, akawa kiongozi wa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa mifano mingi tumeiacha iliyotajwa na wanazuoni katika Al-Awasimu min Al-Qawasimi, katika vitabu mbalimbali, pamoja na kuwa tumeacha hii mifano, kuna vitu ambavyo tunataka tuvichukue sisi katika huu mlango. Kuna vitu tunataka tuvishike sisi. Mlango tuliojifundisha nao leo wa tabia za Qur'ani, tumejifundisha kuwa Muislamu atakiwa awe mtu wa kudhania vizuri. Mtume alisema nini? Utlub li akhika almuslima sab'ina udhra, Muislamu mwenzako mpatie nyudhuru ngapi? 70. Yani waweza ukamwona amekosea, sema ah, leo tu mwachie, usidhanie vibaya, tayari yule. Kesho akifanya chingine mwachie, usiwe mwepesi wa kumdhania vibaya. Kesho akifanya kitu kingine mwachie, usiwe mwepesi wa kumfikiria vibaya, kwa sababu inna ba'dha dhanni ithmun, dhana zingine zitapelekea kwenda kupata madhambi wewe. Sasa kitu cha kwanza tulichofungulia nacho mlango ni kuwa tujifundishe kudhania vizuri. Kila kitu sisi tutarajie vizuri tu, na inshallah mambo yatakuwa mazuri. Vitu ambavyo tunataka tuvichukue hapa katika huu mlango, jambo la kwanza tunataka tuchukue vitu vitatu. Jambo la kwanza tunataka tuchukue kitu kinachoitwa al-amalu wal ikhlas, kufanya amal na ikhlas kwa ajili ya Mungu tu. Al-amalu wal ikhlas kwa nini? Kwa sababu mtu asikae na madhambi, mtu asikae yamkosea Mungu kisha wasema atansamehe, mtu asikae haswali, mtu asikae hafanyi mema kisha yasema mimi lakini nina dhana nzuri kwa Mungu. Au kusikia darsa wewe, Ustadh Muhsin anatuambia nini katika darasa? Ukimwekea dhana nzuri Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo ndivyo utakavyopata. Kwa hiyo mimi bana nina dhambi sikatai, lakini dhana yangu nzuri Mungu atanisamehe, hiyo dhana nzuri, basi acha mimi nikalale. Hapo hakuna kitu hapo, hiyo dhana nzuri haiwezi kufanya kazi. Kwanza ni al-amalu wal ikhlas, fanya amal njema, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, kisha kuwa na dhanna nzuri, sema inshallah Mwenyezi Mungu atanitia peponi baada ya kuwa umefanya. Lakini sema inshallah Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu baada ya kuwa umesema astaghfirullah. Usikae msamaha huombi, toba huleti, kisha wasema lakini si nina dhana nzuri, kwa hiyo hata nikienda kwenye maovu mi bado dhana yangu nzuri, Mungu atanisamehe. Kwa hiyo hata nikienda kwenye maovu hakuna neno, neno iko, hawezi kusamehe Mwenyezi Mungu mpaka ulete toba. Al-amalu wal ikhlas. Wanazuoni wanasema rajauka lirahmati man la tuti'uhu Min alkhudhlani walhamaqa, wewe kukaa na matarajio kwa mtu ambaye haumtui, yani wewe humtui Mungu kisha waweka matarajio eti atakusamehe madhambi yako. Wewe humtui Mungu kisha waweka matarajio pepo nitaingia, nitaingia inshallah, inshallah nitaingia. Wewe humtui Mungu alafu weka matarajio hayo. Wanazuoni wanasema min alkhudhlani walhamaqa, huo ni ujinga, huo ni upite, ni ukosefu wa akili. Utakuwaje humtui Mungu kisha utarajia Mungu akulipe mazuri? Kwanza ni al-amalu wal-ikhlas, fanya mema, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, kisha halafu weka dhanna mzuri. Sasa sema insha Allah Mwenyezi Mungu atanipatia hivi na hivi na hivi. Nenda katika sehemu ya pili. Tumesema tutachukua mambo matatu. Hili ni la kwanza. Kwanza tufanye, kisha ndio tuweke dhanna nzuri kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili alhadharu, weka hadhari. Yani weka hadhari maana yake jitahadhari na lile jambo, usiliachilie moja kwa moja. Usiseme darasa ya leo mimi nimeielewa mashallah, kwa ajili hiyo kuanzia sasa mimi nitakuwa nikichukua pesa zangu, yani mshahara nikishalipwa kazini 50,000 zangu nazichukua ndakuziweka pale katika dressing, ndakuziweka katika meza ya TV, ndakuziweka pale sitting room, inshallah Mungu atazilinda. Iko hiyo? Mimi nina dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu, wacha tanka zitupa popote, inshallah naweza kuzibaga hapa mbele barabarani, inshallah hazichukuliwi na mtu. Hakuna hicho kitu ndugu zangu, lazima uwe na tahadhari. Dhanna nzuri kwa Mwenyezi Mungu uwe nayo, lakini na wewe mwenyewe uwe na nini? Tahadhari. Chukua mapeni yako ama kitu chako kiweke vizuri, kisha weka dhanna nzuri sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule sahaba mmoja alipokuja msikitini na farasi wake akamwacha nje tu pale, farasi wa zurura zurura. Mtume akamuuliza, mbona umemwacha? Akamwambia Mungu atamlinda. Mtume akamwambia hakuna mambo hayo. Mtume alimwambia i'aqilha wa tawakkal, kwanza mfunge, mfanye nini? Halafu ndio useme sasa baada ya kumfunga Mungu atafanya nini? Atamlinda. Baada ya kuwa umemfunga, umechukua tahadhari kwanza, asikimbie, kisha ndio umwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni alhadharu, kuweka tahadhari katika kila jambo. Ndio ukaona yule bwana katika maneno asema, araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi, mimi nimekwenda kujifundisha shari, si kwa sababu mimi nataka kufanya shari, nataka kujilinda tu, yani nichukue tahadhari. Wewe umwambie mtu nifundishe kupiga risasi, si kwa sababu wataka ukapiga watu risasi, wataka uchukue tahadhari wewe. Ona ukamwambie mtu nifundishe kitu fulani, si kwa sababu wataka kukifanya, ni kwa sababu wataka uchukue tahadhari. Kwani tuulizane ndugu zangu, mganga utamjuaje? Mganga utamjuaje? Ama mchawi utajuaje kama huyu mtu ni mchawi? Utasema nini? Yuaruka, si ndio? Kwa mfano alokuambia kwamba kuruka ni alama ya uchawi ni nani? Yaonekana wewe pia hujua uchawi. Basi ikiwa tutataka kuhukumiana tutakwenda hivyo, si kama tuelewana? Yani ikiwa mtu kukijua kitu maana yake ndio yuakifanya, basi wewe ukimjua mganga ulimjuaje kama na wewe pia si mganga? Ukimjua mwanga ulijuaje kama huyu mwanga kama wewe si mwanga? Lakini mambo haendi hivyo. Waweza ukamjua mtu si kwa sababu wewe wafanya kama yale, ni kwa sababu wewe wajitahadhari. Kwa hiyo uliuliza sign mbili tatu, jamaa, hebu nipeni sign za waganga, nipeni sign za madevil worshippers. Si kwa sababu wewe waabudu. Ukimwambia mtu hii ishara hii ya kuabudu mashetani, mtu akwambia umejuaje? Yaonekana wewe pia waabudu mashetani. Ni kwa sababu ya kuchukua tahadhari, nisije siku nikaona hii alama ya uzwa nikainunua, sije siku nikimwona mtu ana hii nijue huyu mtu nafaa kujikinga naye. Ndio kuchukua tahadhari. Waweza ukajifundisha kitu si kwa sababu ukifanye, ni kwa sababu wataka uchukue tahadhari. Fanya tahadhari, ndio nukta ya pili ambayo tumepewa. Pamoja na kuwa watakiwa uwe na husnu dhanni, uwe na dhana nzuri, kadhalika watakiwa uwe na nini? Uwe na tahadhari.
Ujikinge katika jambo, halafu ndio uweke dhanna nzuri kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya mwisho ambayo tunataka tuichukue katika haya maudhui ni as-sabru, ile tulizungumziwa leo katika darasa la dhuhuri, kusubiri. Kwa sababu tarikhi na historia na mambo yote yamethibitisha kwamba hakuna kitu kinachokuja bila ya kusubiri. Hakuna jambo lolote unalolitaka ni mpaka ufanye nini? Subiri. Usiseme kwamba mimi inshallah Mwenyezi Mungu atanipatia mali, inshallah Mwenyezi Mungu atanipatia hichi, alafu subra kusubiri upewe huna. Umeweka dhana nzuri kweli, hatukatai, lakini subra ya kusubiri huna. Wewe ni mgonjwa, wasema inshallah Mungu atanipoza. Ukiamka kesho bado ni mgonjwa, wasema mbona hanipozi? Ushachoka. Ile kuweka Mungu atanipoza ni dhana nzuri, inshallah Mungu atakupoza, lakini subiri, atakupoza vile alivyopanga yeye, si vile unavyotaka wewe, lakini kupozwa utapozwa. Hili ni jambo la tatu ambao tunataka tulichukue katika huu mlango tuliousoma. Kwa ndugu zangu, haya tuliyozungumza yanatufundisha hivi. Kwanza ni lazima tuwe na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uamini kwamba Mwenyezi Mungu hakupendelei wewe mabaya. Mwenyezi Mungu yakupendelea wewe mazuri. Lakini wewe wamchukulia vipi Mwenyezi Mungu? Wajichukulia wewe ni mtu wa kupewa mazuri au mabaya? Ukijichukulia ni mtu wa kupewa mabaya, basi utaona yanayokujilia mabaya, kwa sababu dhana zako yako mbaya. Ukijichukulia wewe wa mazuri, utaona yanayokujilia mazuri matupu, kwa sababu umeweka dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia mtu asife, yeye ni jitahidi roho isitoke ila una dhana nzuri kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ndugu zangu, tutakaniwa tuwe na dhanna nzuri kwa hii Qur'ani, tuwe na dhanna nzuri kwa Mwenyezi Mungu na tuwe na dhanna nzuri katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ukiishika Qur'an, waishika Qur'an kama dawa, waishika Qur'ani kama tatuo la matatizo. Yaani wewe una dhanna nzuri kwamba mimi ni mgonjwa na hizi aya ninazosoma inshallah mimi nitapoa. Mimi ni mgonjwa, mimi nina matatizo, inshallah hizi aya ninazosoma zitaniondolea matatizo yangu. Dhana nzuri zitafanya. Lakini wewe ni mgonjwa, umezunguka hospitali kwenda huku kwenda mpaka India upate matibabu, kaona lakini mimi sijaita maustadhi kuja kunisomea, wacha waite, lakini mpaka India sikupata dawa, wao wakija wakinisomea Allah ya Allah ndo nitapata dawa. Wacha tu waje, lakini siambiwe sikuita maustadhi, ukaita watu waje wafanye dua, lakini moyoni mwako wajiambia nini? Mimi mpaka India nishakwenda na sijapata matibabu yoyote. Sasa hawa kuja kunisomea Yasin ndio mimi nitapata nini? Dawa. Wacha asome tu, lakini kama dawa sipati. Yani dhanna nzuri na Qur'an huna, hupati dawa, kwa sababu dhanna yako katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni mbaya. Na watakaniwa Muislamu katika kila kitu uwe na dhanna nzuri. Weka moyoni kwamba mimi insha Allah hichi ninachofanyiwa kitanitibu na kitanitatua yale niloko nayo, kisha uone kitakutatua ama kikutatua. Kadhalika ndugu zangu, tutakaniwa tuwe na dhanna katika nafsi zetu. We mwenyewe uwe na dhanna nzuri katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sikiza hapa mahala, qad aflaha man zakkaha, yule ambaye nafsi ataitakasa, yani ataiweka vizuri, amefaulu. Na yule ambaye ataitia doa, ataiharibu, huyo amefeli. Kwa hiyo we mwenyewe ni mpaka kwanza nafsi yako uiwekee dhana nzuri ndio utafaulu. Ukiwekea dhana mbaya umefeli. Kuwa mtu wa kujiamini katika moyo wako. Jiwekee dhana nzuri katika kila kitu. Mimi hivi sasa natafuta ilmu na mimi nimefeli, mathalan kwa mfano nimefeli mtihani huu, lakini najiamini inshallah ule mtihani wa mbele nitafaulu. Ndio kuweka dhana nzuri katika nafsi yako, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakujalia leo unayoyataka utayapata, baada ya kufanya al-amalu wal ikhlas, zile tulizofanya kule nyuma. Useme nitafaulu mtihani kisha walala, twali kwanza.
Kisha ndio useme nitafaulu inshallah biidhnillah, utafaulu baada ya kufanya. Lakini kadhalika ndugu zangu, tuweke dhanna nzuri kwa watoto wetu. Haya yote tutapata katika hili darasa letu la leo. Weka dhanna nzuri kwa mtoto wako. Kila ukimwangalia mtoto wako mtarajie kheri. Sema inshallah mwanangu huyu atakuja kuwa na jambo zuri. Inshallah mwanangu huyu atakuja kuwa mtu huyu. Mwanangu huyu atakuja kufanya hivi. Kisha kile kitu ndio ambacho humfanya ule mtoto akafanya bidii kwa vile ambavyo mzazi wake yuaona kwake. Muite ukimpa maneno ya moyo, mwanangu, mimi kila nikuangalia wewe na kuona utakuja kuwa daktari mkubwa sana wewe. Fanya bidii basi katika masomo. Ule mtoto yosoma na imani yake amwambia baba amenitizama mimi, ameona mimi nitakuwa nani? Daktari. Udaktari haupatikani hivi hivi. Azidishe ile bidii, umeweka husnul dhann. Lakini ukipita mahala mtoto wako yuko pale, alafu kwa mfano amuita, we duko, we nani? Duko, njoo. Ule mtoto hujengekana ile fikra, mimi ni duko sha. Wakati mwingine akiambiwa jambo ujiambia maoni, mimi ni duko, huwa paka niambiwe mara saba saba. Kumbe yale mambo umeanza wewe mzazi, haukumuonesha husnul dhanni kwamba wewe wamuamini, wewe wamuonea mambo mazuri, umemuonesha kwamba wewe kila kitu wamuonea mambo mabaya. Yale mambo muathiri ule mtoto. Angalia Nabii Yusuf aliyemnunua alimuonea mazuri, Yusuf akawa mzuri. Nabii Musa aliyemwokota alimuonea mambo mazuri, na wote walikuwa watoto, na Musa mambo yake pia akawa mazuri. Vile unavyompeleka ule mtoto ndivyo namna ambavyo ule mtoto na yeye insha Allah taala atakuwa. Na hapa mwisho kwa walimu, walimu wa shule, walimu wa madrasa, walimu wa popote, ni muhimu mwalimu aeke husnul dhanni kwa wanafunzi, asiweke suu dhanni kwa wanafunzi. Yeye ni wasomesha watoto ambao moyo wako wakwambia hawa hawashiki, basi wasomesha nini? Waache waende pale ambapo watafanya nini? Watashika. Eka husnul dhanni kwamba mimi nikimsomesha mtoto huwa akielewa, yule mtoto yashikwa na moyo asema hapa hata kama mimi kichwa changu nkizito, huyu mwalimu anasema huwa kusomesha mtoto, mtoto afanya nini? Uelewa, mimi leo nitaelewa. Sababu huyu mwalimu huyu amesema mtoto huelewa. Wekele husnu dhanni kwa watoto. Mtihani nyote mtafaulu, sio wewe utafaulu mtihani kweli wewe? Wewe si utafeli. Yule mtoto ashajiandaa, mimi hata nikifeli ustadhi hawezi shtuka kwa sababu tangu mwanzo alikuwa ashaniambia mimi nitafanya nini? Tafeli. Toke husnu dhanni kwa wanafunzi wetu. Kila kitu kiketi kwenye husnu dhanni ndio kitu kile hufaulu na kitu kile huwa kizuri. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio ambayo tumepanga kuyazungumza leo kwa ufupi katika tabia za Qur'ani, ni kuwa tujifundishe kuwa na dhanna mzuri, na ndivyo alivyokuwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mifano ni mingi, lakini kwa ajili ya wakati na kwa ajili ya hali pia za kiafya, inshallah hapa tutakoma. Na kwa haya tuliyozungumza ikiwa ni mazuri, basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu pamoja na dua zenu. Na ikiwa kuna mahala tumekosea, kuna mahala tumeteleza, basi ni upungufu wetu sisi wenyewe na nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. Finish. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.